Anapomshukuru Mungu na kutafakari changamoto mbalimbali alizopitia katika maisha yake, anaitumia siku hii ya leo kutoa elimu na kumsaidia mtoto wa kike wa Tanzania kuwa jasiri na mpambanaji ili aweze kufikia malengo yake ya kielimu, kiuchumi na kisiasa kupitia historia ya mafanikio ya maisha yaliyokuwa yamegubikwa na changamoto nyingi na kisha mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, Flora aliibuka na wazo la kuwa na siku ya leo baada ya kubaini kwamba watoto wa kike wanapitia changamoto nyingi sana katika maisha yao na wengi hukata tamaa. Hivyo anamwalika kila mwanamke kuwa tayari kusimama kidete na kuhakikisha mtoto wa kike wa Kitanzania anafikia malengo yake kielimu, kiuchumi na kisiasa. Mwanamke huyu anatambua mchango wake katika jamii inayomzunguka. Leo anapofanya tendo la shukrani ni jambo sahihi kwa Mungu na jamii na si kwa ajili ya kupata umaarufu au cheo chochote. Anajua thamani ya kuwainua wengine na kuwatia moyo wale waliovunjika moyo na wanaomwangalia. Siku zote anajitambua na kutambua mchango wake katika jamii inayomzunguka. Hivyo huwa tayari kujitoa kwa maslahi mapana ya wahitaji. Katika hafla hii, dada yetu Flora anatuhamasisha sisi tuliopo hapa na jamii nzima kuwa bora zaidi kupitia changamoto zake, juhudi zake na mafanikio yake. Anawahamasisha watu wengine kuongeza jitihada katika kuwasaidia watoto wa kike. Anaamini mwanamke jasiri na mpambanaji kama yeye si mchoyo wa maarifa, na siku zote za maisha yake anapenda kuona wengine wakifanikiwa kupitia yeye. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, wajibu wa kila mwanamke Tanzania uwe ni pamoja na kukubali kuwa sehemu ya watu watakaojitoa kuwasaidia watoto wa kike na kusema ukweli kuhusu hali ya mtoto wa kike Tanzania. Tunafahamu kuna changamoto nyingi zinazowaathiri baadhi ya watoto wa kike Tanzania. Baadhi ya changamoto hizo ni ndoa na mimba za utotoni, mfumo dume wa familia, manyanyaso kwa baadhi ya mabinti kutoka kwa walezi wao na kukosa haki zao za msingi ikiwemo elimu na ajira ngumu za utotoni. Chanzo cha hayo yote kwa mtoto wa kike yawezekana ni wazazi wenyewe au walezi, marafiki, jamii inayomzunguka, hali ngumu ya maisha kiuchumi, umbali mrefu wa kwenda kupata huduma za kijamii kama vile shule, hospitali na maji, na pia yawezekana kuwa ni tamaa mbaya ya mabinti wenyewe. Flora anatuuliza sote tulioko hapa ukumbini leo hii, je, mimi na wewe tutaendelea kukaa kimya na kuwa watazamaji? Flora katika siku hii ya shukurani ameamua kusonga mbele. Alisaidiwa, ameamua na yeye asaidie. Atamgharimia mtoto mlemavu wa viungo anayetumia baskeli ya kusukumwa anayeitwa Vanessa Godfrey Molo kutoka shule ya msingi Hayanga, gharama zote za masomo na vitu mbalimbali.
Sijuti, nimeshiriki shughuli muhimu sana.
Nimeshiriki vitu vingi, lakini hiki ni cha kipekee. Tumejifunza mengi kama wengine walivyokiri, si ndio eh? Huenda wengi wakati tunaingia hapa tulikuwa hatujajua tunakuja kufanya shughuli ya aina gani, si ndio eh? Lakini Flora kwa kweli umetufunza. Na kwa kupitia haya yaliyoendelea humu ndani, basi haya mafunzo ambayo Flora ametupatia jioni ya leo, vema tukayaishi. Tumeweza kupata pia fursa ya kusikiliza wenzetu watoa mada. Mada walizoziongea zote tunaziishi kila leo. Basi isiwe tu kwamba tunawasikiliza afu tunayaacha humu ndani ya huu ukumbi, lakini ni vema tukayachukua tukayapeleka kwenye maisha yetu. Ni watu wachache sana ambao wanaweza wakayafungua maisha yao hadharani kama alivyofanya Flora. Mimi ninaamini Flora, yote haya uliyoyafanya sio wewe. Wewe umetumika tu kama chombo ili Mwenyezi Mungu aweze kukomboa jamii ya Mbeya. Ndugu zangu, tumeongelea hapa, ukimwelimisha mtoto wa kike unakuwa umeikomboa jamii. Hiyo ndio topic iliyotuleta hapa, si ndio eh? Haya mengine tumeyakuta humu ndani. Wito wangu kwenu, tuendelee kuhakikisha tunawalea watoto ambao tunao kwenye jamii zetu kwa umakini mkubwa. Tunafahamu fika watoto sasa hivi wamekuwa wakipitia katika changamoto mbalimbali, lakini kwa sababu tayari tumefahamu maana yake, tupo kwenye nafasi ya kuona kwamba watoto wanabaki salama. Na kwa sababu sisi wanawake tumekuwa tukiendelea kuteteana sana, si ndio eh? Kwamba hata nafasi kwenye uongozi wa kuona kwamba tunashiriki kwenye maamuzi mbalimbali, tumekuwa tukijipigia chapuo sana. Kasi yetu ni nzuri, muda sio mrefu meza inakwenda kupinduliwa na wanaume wakajikuta kwamba wamebaki sasa, na wao wataanza kusema jamani, wanaume tumebaki wachache, wanawake mmekuwa asilimia kubwa. Kwa kutambua hilo, tusiwasahau watoto wetu wa kiume, na wao pia tuhakikishe tunawazingatia. Maana sasa akili zetu akina mama tumekuwa tukikumbatia zaidi watoto wa kike. Kwa hiyo ile mtoto wa kike imekuwa ni mtoto wa kike, mtoto wa kike. Sasa watoto wa kike, watoto wa kiume tunapowasahau, ndio hivyo wanapata changamoto za kulawitiwa. Tena na vijana wetu wa kazi ambao tunaishi nao kwenye makazi yetu, tunawahudumia kila kitu, lakini mtoto anaporudi mapema kabla ya wewe mzazi kutoka kazini, tumesikia watoto wa kiume wanalawitiwa, watoto wa kiume wanafanyiwa vitendo ambavyo kwa kweli vinawaathiri. Kwa hiyo tukiwa kama wazazi, basi tuangalie watoto wote, tuwaangalie kwa jicho la kipekee. Na hapo nyuma Mama Salma Kikwete aliwahi kusema mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, si ndio eh? Kwa hiyo hata kama ni mtoto wa jirani yako umeona anapotea, mimi ninaamini sasa hivi wazazi ni waelewa. Ukienda kumtolea taarifa ya hivyo, ataweza kuzingatia namna kumrekebisha mtoto na yale yote ambayo Flora ametufundisha kama vile kuwapenda, na tuwaambie na tuwaonyeshe wajue kwamba tunawapenda. Usimpende mtoto wako kimoyomoyo, mwambie kwamba nakupenda mwanangu, kazana kusoma, nakupenda mwanangu, shiriki kazi za nyumbani, nakupenda mwanangu, kuwa na nidhamu, nakupenda mwanangu, nenda kasali, leo ni siku ya ibada, nakupenda mwanangu, njooni tukaeni hapa nyumbani tusali, si ndio eh? Kwa sababu kanisa pia linaweza kuanzia kwenye ngazi ya familia. Wewe baba, mama na watoto wako pale ndani mnaweza mkaanzisha kanisa. Mnavotoka nje huko mnakutana kwenye jumuiya, mnaunganisha familia kadhaa, then mnaenda kwenda kwenye kanisa. Kwa hiyo haya yote watoto wanapaswa kuambiwa. Flora, narudia tena kukupongeza. Umetupa somo, umetukumbusha na tumejifunza. Umefanya jambo kubwa sana, kubwa mno.
Na limeacha alama katika hizi familia zote zilizoko hapa, wewe umekwenda kuzikomboa. Kwa sababu hapa kila mmoja akirudi nyumbani kesho, the way atamtreat mtoto wake ni tofauti na alivyomtreat leo na huko nyuma. Mimi ninaamini wazazi tunatoka tukiwa wapya ili tukaweze kuona familia zetu tunaendelea kuziboresha na zinaendelea kustawi zaidi. Wanawake wajasiriamali wadogo wadogo, naomba niwakaribishe tarehe 23 saa 3 asubuhi katika ukumbi wa Tugimbe. Tutakuwa na kongamano kubwa la wanawake, tutatoa elimu ya ujasiriamali na wawezeshaji kutoka chuo cha VETA Morogoro wakiungana na VETA Mbeya watatoa fursa ya mafunzo mbalimbali. Karibuni sana. Na mafunzo haya yatadhaminiwa na taasisi yangu ambayo mimi ni mkurugenzi, taasisi ijulikanayo kama Maryprisca Women Empowerment Foundation, kwa lengo la kuona kwamba wanawake tunatiana moyo, wanawake tunashikana, wanawake tunasonga mbele kwa pamoja. Lengo ni kuona kwamba yule mwanamke namba moja pale juu, raia namba moja Tanzania, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kumuunga mkono kwa vitendo, kwa kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo katika kuona kwamba kazi tunakazoenda kuzifanya zilete tija, lazima tupeane elimu, tuongezeane uwezo. Kama mtu anamiliki mtaji wa shilingi 10,000 asiudharau. Hiyo shilingi 10,000 ambayo inakuwezesha wewe kupanga nyanya pale nje ya nyumbani kwako ukauza, basi ile inaweza ikakufanya kesho ukawa mtu wa tofauti kabisa. Kwa elimu zaidi usikose tarehe 23 ndani ya Tugimbe. Asanteni sana.